Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha sogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno la kwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kutoka Wasafi kutoa kauli ambayo imeibua hisia kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuzungumza kusema kwamba juu ya kufunga ndoa na bwana mkubwa Diamond Platnumz baada ya kurudiana naye. Kwa hiyo kauli ambayo ameitoa mwanadada Zuchu kiukweli imeibua hisia kubwa sana baada ya kurudiana na bwana mkubwa Diamond Platnumz katika swala zima la mashabiki kutaka kujua kwamba amerudiana na Diamond, sasa lini atafunga ndoa na Diamond, kwa sababu mwanamke kufunga ndoa na mwanaume ndio ndoto ambayo wanawake wengi sana wamekuwa wakiiota. Sasa kwa jibu ambalo amelitoa mwanadada Zuchu kwa mashabiki ambao wameuliza swali hili, kiukweli limezua sintofahamu na kuibua mijadala mingi sana kwa kijamii na kuonekana kwamba kweli mwanadada Zuchu yale ambayo anazungumza kwa kijamii kwamba Zuchu ni king'ang'anizi. Sasa wameamini ya kwamba Zuchu ni king'ang'anizi baada ya kauli ambayo ameitoa kuwajibu wale mashabiki ambao wanaotaka kufahamu ya kwamba Zuchu atafunga ndoa lini na bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya siku ya jana bana wao kutangaza wamerudiana. Na ikumbuke kwamba siku ya jana bana huko Kinondoni kulikuwa kuna show wamekuwa wakiifanya timu nzima ya Wasafi, na show hii bana ilikuwa ni masuala ya uzinduzi wa Mwenge huko Kinondoni, na mwanadada Zuchu bana alisikika kutoa kauli ambayo imezua hisia kubwa sana baada ya show hiyo, sababu siku ya jana bwana tuliona mwanadada Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo kwenye hiyo show baada ya kupatana bwana mkubwa. Show iliyofanyika kwenye viwanja vya Posta ambavyo ilipelekea kusababisha mwanadada Zuchu kumind bana na kusababisha kuachana bwana mkubwa Diamond. Mwanadada huyo hakuwepo kwenye hiyo show. Sasa na listi ilikuwepo ya wasanii ambao watakuwepo kwenye ile show ya huko viwanja vya Posta, lakini mwanadada Zuchu hakuweza kupanda stage na watu wakaamini kwamba huenda nao pia ikawa ni sababu ambayo ilipelekea kusababisha kutengeneza mazingira ya hawa kugombana. Sasa ile show ya jana ambayo imefanyikia huko Kinondoni tuliona mwanadada Zuchu bana alikuwepo na alikuwa na furaha kweli kweli chini baada ya kurudiana na bwana mkubwa Diamond, na tuliona mwanadada Zuchu aliperform vizuri sana kama ilivyokuwa kawaida yake, lakini kauli ambayo ameitoa kwenye hii show baada ya mashabiki kumuuliza kwamba atafunga ndoa lini na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba tayari wameshaona kwamba wamerudiana, sasa wanataka kujua lini atafunga ndoa na bwana mkubwa Diamond. Mwanadada Zuchu aliwajibu wa mashabiki, kiukweli ilizua hisia kubwa sana sintofahamu na watu kuamini kwamba ni kweli mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akimng'ang'ania sana bwana mkubwa Diamond, yeye alikuwa anafahamu ya kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa mambo mengi, kwa maana kwamba kama vile hamtaki hivi, lakini yeye amekuwa akilazimisha mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond. Sasa alisikika mwanadada Zuchu akizungumza kusema kwamba amerudiana na Diamond Platnumz na kitu ambacho anafahamu ni kwamba wawili hao tayari wamesharudisha penzi lao na swala la ndoa ni mipango ya Mungu, na kusema kwamba hata kama Diamond Platnumz hatomuoa na hata kama yeye ataendelea kuwa anaachika na kurudi kwa Diamond, ameridhika na Diamond, kwa maana kwamba kuwepo tu na Diamond ni ndoa tosha. Na kuuliza baadhi ya mashabiki kusema kwamba hakuna wanawake ambao wanatamani kuona bwana mkubwa Diamond. Jibu lilitoka kwamba wanawake wengi sana wamekuwa wakitamani kuona Diamond. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuwa na Diamond ni ndoa tosha, kwa maana kwamba inatosha tu kwamba Diamond Platnumz kuwa naye katika mahusiano. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mwanadada Zuchu, baadhi ya watu wamezungumza kusema kwamba Zuchu ameamua tu kulizika, kwa maana kwamba swala la ndoa kwa bwana mkubwa Diamond limeonekana kuwa gumu kwa upande wake, na ndio maana ameamua tu kulizika kuwa na Diamond Platnumz hivyo hivyo, hata kama hakutokuwa na masuala ya ndoa, kwa sababu Diamond Platnumz ni maarufu na kwa sababu Diamond Platnumz ana pesa, basi tu yeye ameamua kulizika naye Diamond licha ya kuwa swala la ndoa kwa upande wake limekuwa gumu. Na swala zima la juu ya kupata ujauzito ambalo ameulizwa na baadhi ya mashabiki, amesema kwamba anataka wao mashabiki ndo waseme ili yeye Diamond amzalie, anatakiwa lini Diamond Platnumz amzalie. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaibua sintofahamu na hisia kubwa sana baada ya haya ambayo yanaendelea kwa jamii juu ya hili ambalo limezungumzwa na yeye mwenyewe mwanadada Zuchu kuzungumza kusema kwamba uwepo tu kwake Diamond Platnumz ni ndoa tosha, kwa maana kwamba sidhani kama anaweza akafunga naye tena ndoa yoyote ile, na hata kama Diamond atalizika kuendelea kuwa naye mwanadada Zuchu bila ndoa, yeye yuko tayari, lakini itakapotokea Diamond atafunga naye ndoa, kwa maana kwamba atatangaza tarehe yeye kufunga naye ndoa, pia yuko tayari, kwa maana kwamba Diamond yeye ndo mwenye maamuzi, kwa maana kwamba tayari ameshamwachia kila kitu Diamond Platnumz, yeye ndo mwenye ufunguo wa maisha ya mwanadada Zuchu, kwa hiyo anaweza kumcontrol venye ambavyo anataka. Sasa kwa jibu hili bwana limeibua sintofahamu na hisia kubwa kwa jamii na gumzo. Hii ni baada ya mashabiki kusema kwamba Zuchu bwana kweli ni king'ang'anizi kwa Diamond, na wale ambao wanazungumza kusema kwamba sijui Diamond amekuwa akimloga mwanadada Zuchu ili ampende, sio kweli bwana. Zuchu amerogwa na bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda, kwa maana kwamba Diamond kuna kitu ambacho anakipata kupitia mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba baadhi ya mashabiki wameanza kuikubali ile kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Mwijaku kumchana makavu bwana mkubwa Diamond ya kwamba amekuwa akimloga bwana amini mwanadada Zuchu ili aendelee kumpenda ili waweze kujipatia kipato, na kusema kwamba mwanadada Zuchu bana kuna siku moja tu atakuja kustuka juu ya haya ambayo yanaendelea, na ndipo hapo ambapo itakuwa mwisho wa record label bwana mkubwa Diamond. Hapa nizungumzia Wasafi, kwa maana kwamba hivi sasa Wasafi iko mabegani kwa mwanadada Zuchu, na ndio maana Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana mwanadada Zuchu kuendelea naye kimahusiano. Lakini kwa upande wa mashabiki wamesema kwamba itosha tukisema Wilawa bana tayari wameshaanza kuwazoea juu hizi kiki ambazo wanazifanya, na itakapotokea Diamond bana na Zuchu atakapotengeneza kiki nyingine, sasa ni kama anaweza wakawafuatilia tena, kwa maana kwamba tayari wameshawazoea juu ya haya ambayo anafanya, kwa maana kwamba wamekuwa ni watu wa rumors tu kila siku, wamekuwa ni watu ambao wa kutengeneza kiki ili waweze kujipatia umaarufu na kuongeza fan base kwenye industry ya muziki wao, kwa maana kwamba kila wanapotengeneza kiki wamekuwa wakiachia ngoma. Na tuliona baada ya kiki kulindima ya mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond ya ugomvi wao, tunaona Diamond aliachia ngoma julikana kwa jina la Koma Sava ambayo ilikuwa na maudhui ambayo yameonekana kwamba juu ya ugomvi wa mwanadada Zuchu. Kwa hiyo huu ugomvi ameutengeneza kutokana na hiyo nyimbo. Lakini kwa upande wa mashabiki wengine bana wamezungumza kusema kwamba ni kweli bwana hiki ambacho mashabiki hao wanazungumza na kusema kwamba hata kwa upande wa Zuchu naye pia ameachia ngoma julikana kwa jina la ambaye amemshikisha huyo Diamond. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza ugomvi na hizi kiki ili waweze kuachia ngoma. Kwa hiyo wamekuwa wakiwazoea. Kwa hivi sasa bana ni rahisi sana hawa mashabiki kuwazoea Wilawa Diamond bana na Zuchu. Kwa hiyo atakapoachia trending au kiki nyingine itoshe tu kusema kwamba Wilawa sasa ni kama watafuatiliwa tena, kwa maana kwamba kuna ule usemi ambao unasema kwamba ni rahisi sana kumdanganya mtu siku moja, lakini kazi sana kumdanganya siku zote. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba mashabiki wamewachoka Diamond bana na Zuchu kwa hizi rumors zao ambazo wanazitengeneza kila siku ili kujipatia umaarufu kwenye mitandao ya kijamii bana. Ni kitu ambacho kinazua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi nimekuongeza hapo mbele ya wangu Media kwamba mwanadada Zuchu amejibu mashabiki juu ya yeye kuolewa bwana mkubwa Diamond, na baada ya hilo jibu ambao amewapa mashabiki ukweli limezua sintofahamu na watu kuamini kwamba Zuchu kweli ni kiunganizo bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba amekuwa akimforce Diamond bana kuwa naye kimahusiano, kwa maana kwamba Zuchu bana kwa Diamond hatakiwi, ila yeye amekuwa akilazimisha mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond bana. Ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana baada ya Zuchu kujibu hiyo kauli na mashabiki kuzungumza kusema kwamba Zuchu amekuwa ni kinyang'anyizo bwana mkubwa Diamond. Unadhani kwamba kati ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu ni nani king'ang'anizo kwa mwenzio? Unahisi kwamba Zuchu ni king'ang'anizo kwa bwana mkubwa Diamond au Diamond ni king'ang'anizo kwa mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba kuna kitu anapata faida kupitia mwanadada Zuchu endapo kama anakuwa naye kimahusiano? Drop ya comment hapo chini ili tufahamu nani king'ang'anizi na ni nani tapeli wa mapenzi kati ya Zuchu na mwanadada amini bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ukidrop ya comment hapo chini ndio video. I hope umeenjoy matufikia. Vile vile tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo dakika nyingine kali zaidi ambazo tulikuwa na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza kwa subscribe pia na turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.